Naam, ishara tano muhogo ukiwa ndani ya kitumbua mwanaume akazionyesha una kitumbua kitamu. Kuna vitumbua vitamu, yani unatamani dudu ikae ndani ya kitumbua muda wote. Kwa hiyo kuna muhimu au kuna ishara ambazo mwanaume kama atazionyesha, fahamu kabisa kwamba una kitumbua au una kuma nzuri. Kwa hiyo hali hiyo mwanaume amefurahia kuweza kufanya mapenzi na hicho kitumbua chako. Ishara ya kwanza, kuwaponda wanawake ambao alishawahi kulala nao. Mfano una kitumbua kitamu jamani, yani unawazidi wakina Mwajuma, Rehema, Zainabu, ui jamani, una kitumbua kizuri sana. Hii ni mojawapo ya ishara ambayo inaashiria kwamba una kitumbua kitamu na mwanaume amepagawa kutokana na kitumbua chako. Na pia ishara ya pili ni kutetemeka miguu au makalio akiwa anaingiza muhogo kwenye kitumbua. Hii ni kwa sababu ya kitumbua kuwa kitamu, hivyo mwanaume anatumia nguvu zote aingize muhogo wote kutokana na utamu uliopo kwenye kitumbua chako wewe mwanamke. Kwa hiyo pia hii ni mojawapo ya ishara ambayo inaashiria wazi kwamba una kitumbua kitamu. Kwa hiyo kama utaiona hii ishara, basi ni muhimu sana kujua kwamba una kitumbua kitamu, hali hiyo imemfanya mwanaume kuweza kupagawa. Na pia namba tatu, mwanaume kujilazimisha kuendelea kupampu akiwa amechoka na unamwona amechoka kabisa. Hii ni ishara ambayo una kitumbua kitamu, hivyo hataki kuchomoa muhogo wake ndani ya kitumbua chake, kwa hiyo chako wewe mwanamke. Kwa hiyo kama utaiona hii ishara, pia ni ishara ambayo inaashiria wazi kwamba mwanaume anafurahia kuona kitumbua chako au kitumbua chako ni kitamu wakati anapokuwa anafanya mapenzi. Na pia ishara nyingine ni kuwema kwa pupa na mahaba akiwa anazungumza maneno yasiyoeleweka. Hii pia ni mojawapo ya ishara ambayo inaashiria wazi kwamba mumeo au mpenzi wako unayefanya naye mapenzi ni kwamba amenogewa na kitumbua chako. Na pia ishara nyingine, mwanaume kujipapasa mwenyewe katika sehemu mbalimbali za mwili akipiga kelele za mahaba. Mfano, jamani, utamu unaniua, Ashura soko kitumbua hiki. Hii ni kwa sababu ya ule utamu ambao mwanaume anakuwa anaupata. Kwa hiyo pia hii ni mojawapo ya ishara ambalo unatakiwa uweze kuifahamu kwamba kama utaiona basi ufahamu kabisa kitumbua chako ni kitamu. Liweke akilini, sio kila mwanamke ana kitumbua kitamu, ijapokuwa kitumbua ni kitumbua, hivyo akili kumkichwa. Muonekano wa mwanamke sio utamu wa kitumbua. Mwanamke anaweza kawa mzuri lakini kitumbua chake kikawa sio kizuri. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Lakini kama upo nchini Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na ushauri mbalimbali wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo, kwa sababu lengo kubwa ni wewe kuweza kujifunza namna gani kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo unaweza kupata video za kutombana kwa njia ya WhatsApp kwenda namba 0713728736.